Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema Kyiv inaweza kukubaliwa kujiunga na NATO iwapo itakubali kuachia maeneo yake yaliyoshikiliwa na Urusi. Nadhani suluhisho linaweza kuwa kwa Ukraine kuacha eneo lake na kupata wanachama wa NATO, Stoltenberg alisema. Kwa mujibu wa gazeti la VJ la nchini Norway, majadiliano hayo tayari yanaendelea ndani ya jumuiya ya NATO. Mpaka sasa hakuna kiongozi mwingine wa NATO aliyeidhinisha hadharani wazo la Kyiv kuachia maeneo yake kwa Urusi ili kukubaliwa kujiunga na NATO. Japo taarifa hizo zipo nyuma pazia, lakini gazeti la Neue Zeitung la nchini Uswizi liliripoti mapema mwezi Februari kuwa mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Marekani CIA William Burns aliipa Urusi mkataba wa ardhi kwa ajili ya amani ambapo Moscow itahifadhi 20% ya ardhi ya Ukraine. Hata hivyo, taarifa hizo zilikanushwa vikali na shirika la ujasusi la CIA, ikulu ya White House pamoja na ikulu ya Kremlin kwa kusisitiza kuwa hakuna pendekezo kama hilo. Na kwingineko ni kuwa shirika la ujasusi la Ujerumani linadaiwa kumchunguza mkuu wake wa zamani Hans Gregor Maassen kuhusiana na kupanga njama za kumuua chansela wa Ujerumani Olaf Scholz, jarida la Bild limetangaza. Duru zinaarifu kuwa jasusi huyo mstaafu anachunguzwa baada ya kumpigia simu shahidi mmoja katika kesi ya kula njama dhidi ya mauaji na mapinduzi ya serikali ya Scholz. Shirika la habari la Bild linasifika kuwa na vyanzo vikali vya habari miongoni mwa idara za usalama za Ujerumani pamoja na wakuruba wakubwa wa siasa za Berlin. Mnamo mwezi Disemba mwaka 2022, kikundi cha watu kinachodaiwa kuandaa mapinduzi kilikamatwa na polisi ya Ujerumani. Kwa mujibu wa polisi, washukiwa walipanga kuvamia bunge la Ujerumani Bundestag na kumuua chansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Kwa mujibu wa duru ni kuwa Prince of Wales Heinrich wa tisa angechukua hatamu za uongozi endapo mapinduzi angefaulu. Duru zinaarifu kuwa jasusi huyo wa zamani wa Berlin alikasirishwa sana na uchunguzi dhidi yake, huku akiandika katika ukurasa wa Twitter kuwa ni dhahiri idara ya ujasusi ya Ujerumani haitumiki tena kulinda katiba, lakini inatumiwa vibaya kuilinda serikali dhidi ya wakosoaji wake. Washukiwa wa mapinduzi dhidi ya serikali ya Scholz walikamatwa miaka 4 iliyopita baada ya Maassen kufutwa kazi na waziri wa usalama wa ndani siku hizo Horst Seehofer. Mkuu huyo wa zamani wa ujasusi wa Ujerumani aliingia katika mashaka na serikali mwaka 2018 baada ya kuhoji unyanyasaji dhidi ya wageni katika mji wa Chemnitz nchini Ujerumani. Na tukielekea nchini Italia ni kuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Italia Antonio Tajani amesema nchi za magharibi zilifanya kosa kubwa sana kwa kusaidia kumuondoa madarakani kiongozi wa zamani wa Libya Kanali Muammar Gaddafi mwaka 2011, na kwamba kifo cha shujaa huyo Afrika kilisababisha machafuko na migogoro ya miaka mingi katika nchi ya Libya. Lilikuwa kosa kubwa sana kumwacha Gaddafi auawe. Huenda hakuwa gwiji wa demokrasia, lakini mara baada ya kumuondoa machafuko ya kisiasa yaliifikia Libya yote na Afrika kwa ujumla. Mwana diplomasia huyo wa Italia alisema na kuongeza kuwa Roma iliweka makubaliano na Gaddafi ambayo alisaidia kwa kiasi kikubwa kuzuia mtiririko wa wahamiaji kutoka Afrika. Kanali Muammar Gaddafi aliuawa kikatili na waasi walioungwa mkono na NATO kwa kisingizio cha Brussels na Washington kuwa serikali ya mjini Tripoli ilitumia nguvu kukabiliana na raia na hivyo iliingia kati kukomesha mashambulizi dhidi ya raia yaliyofanywa na serikali. Hata hivyo, sababu hizo zilipingwa na uchunguzi wa baraza la Commons la nchini Uingereza lililogundua kuwa tishio kwa raia lilichochewa na dola za magharibi na si uongozi wa Kanali Muammar Gaddafi. Toka kuondolewa kwa Kanali Gaddafi, Libya imegawanyika katika makundi kadhaa yanayodai uhalali wa kuongoza Libya. Kuondolewa kwa Gaddafi, Libya imekuwa maskani ya baadhi ya vikundi vya kigaidi kama vile IS na Al-Qaeda, ambapo kufikia mwaka 2014 jumla wanamgambo 1600 walikuwa wakishiriki katika vita nchini Libya. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kusalia hapa barani Afrika, ambapo jumuiya ya kiuchumi ya Afrika Magharibi yaani ECOWAS imetangaza hiyo Jumatano kuwa imeanza kukusanya kikosi cha kumrejesha madarakani rais aliondolewa Mohamed Bazoum nchini Niger. Kamati ya wakuu wa majeshi ya ulinzi ya ECOWAS imeanza kuwezesha kikosi cha kudumu kwa ajili ya kurejesha utulivu wa kikatiba katika Jamhuri ya Niger, shirika hilo lilisema, na kuongeza kuwa wakuu wa majeshi watakutana nchini Ghana leo Alhamisi na Ijumaa kukamilisha mipango ya kupeleka jeshi mjini Niamey. Kulingana na shirika la habari la Ufaransa RFI, jumla wanajeshi 25,000, wengi wao kutoka nchini Nigeria, wako tayari kupelekwa nchini Niger. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashid.